Yeah, mambo vipi watazamaji, mambo vipi wasikilizaji. Mimi kwa majina naitwa Shangz na Wanawe na mimi ndio Managing Director wa The Legendary Sounds Entertainment ambayo ni kampuni ya kutumbuiza watu. Sisi tuna deal na events, mainly events, sound systems, tuko na bar, tuko na magari, tuko na magenerator, tuko na lights, tuko na stage. Yani kila kitu that entails events tuko nazo. So leo nimepata wageni hapa, labda niwapatie nafasi wajitambulishe mmoja baada ya mwingine. Tuanze na huyu dada, wanasema ladies first. Dada, wanakuita nani?
Naitwa Lilo.
Lilo kutoka wapi?
Mi hukaa Tagwa huko.
Hebu songesha microphone karibu na mdomo wako tafadhali. Wanasema Lilo kutoka wapi?
Kutoka Tagwa Mwanzai Kayole pale.
Oh, karibu sana kwenye The Legendary Sounds.
Asante sana.
Labda ueleze wasikilizaji ama watazamaji, wewe una deal na kitengo gani kwenye hii The Legendary Sounds kwa ujumla?
Mi na deal na The Ring.
The Ring ni nini? Waeleze.
Bar.
The Ring ni bar.
Bar. Mi ndo cocktail pale. Queen.
Oh, wewe ndo cocktail queen. Kwa hivyo mtu akifika pale The Ring ndo wewe ndo unamserve, unamshughulikia kila kitu.
Yeah. Mi ndo kila kitu pale. Ukifika na ukiniona we mambo yote shwari kabisa.
Kwa hivyo kila kitu dealing with mambo ya drinks nini, wewe ndo unatusort.
Lilo ndo anakuwaga hapa.
Asante sana The Ring. Asante sana Lilo.
Karibu sana.
Kama mlivyosikia, Lilo ndo cocktail queen, yeye ndo ana deal na kila kitu cha bar pale The Ring. By the way, The Ring ni bar yetu ambayo ni mobile bar and lounge, ambayo hiyo haiko stationed mahali pamoja, iko tuseme ni mobile bar. So ukiwa na event ama ukiwa na shughuli na in case unataka mobile bar, tunaweza kuletea tukakuuzia drinks na bado wale mafans ama bado wale watu ambao umewaita waje wa entertain wakapata drinks pale na kila kitu. So na tuna deal na all kinds of drinks pale, beers, minazi, nini, yani vinywaji vyote pale tunakuletea, alafu unauza ama tunauza pale. Aya, upande wa pili pia naona kuna mzee baba hapa, labda ujitambulishe kabisa.
Yo,
Mambo vipi kwanza?
fiti fiti sana.
Wanakuita nani?
Mimi kwa majina wananiita DJ Ray ama ukipenda Papy Chulo.
Wewe ni DJ?
Yeah, mi ni DJ.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwa ufupi wewe ndo umejiunga na The Legendary Sounds sahii?
Kiufupi mimi ndo nimejiunga na Legendary Sound.
Okay.
Yeah.
Na tangu ujoin The Legendary Sounds, labda una kitu gani cha kuambia watazamaji ama wasikilizaji? Uko na mipango gani umepanga wewe kama DJ Ray?
Kuambia wasikilizaji ama mafans wetu ambao tunadili nao, tuna mipango mingi sana.
Naam. Okay.
Tuko hapa kuendeleza maisha, tuko hapa kujiendeleza kimsingi ya kibiashara na mambo mengi zaidi ambao ni mambo mazuri tu.
Naam. Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Labda unamwambia nini huyu kijana ambaye yuko kule kando ama mtazamaji ambaye yuko kule kando ambaye ana ndoto ama ana azma ya kuwa DJ, ni ushauri gani ungempatia labda wewe kama DJ ambaye umejiunga na The Legendary Sounds kwa sahii?
Yule mtu ambaye yuko pale kando ningemshauri tu, kama mtu anahisi kipaji cha mziki ni kipaji chake, asijiogope.
Naam. Naam. Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Karibu sana kwenye The Legendary Sounds, Papa DJ Papy Chulo.
Shukran. Yeah.
Na okay, just to clarify on what he's saying, DJ Ray ni newly signed DJ ambaye anapiga mashups pale kwenye tukiwa na show pale The Legendary Sounds, DJ Ray ndo anacheza sana mashups pale na he's doing a very great job, na ningependa ku empower ama kuwapatia ujumbe wale ma DJ ambao wana azma ya kuwa top DJs. Ya wewe usichoke ku train hard, manake tumeona kazi yake nzuri pale nje, ndo tukamchukua tukamleta pale, na tunavyoongea sahii tumemchukua as a permanent DJ. Hata nikiwaita hapa nimewatayarishia form zao. These are the forms that I've signed them officially. Hizi ni contract forms ambazo zinaenda for let's say mainly 1 year Zimeenda ziko na contract period ya mwaka mmoja ambao bado ni renew, unaweza kuzirenew. So mimi kama managing director nachukua nafasi hii pia kuwatia moyo ama kuwa empower wale ma DJ ambao wako kule nje. Ukipiga kazi yako na unapiga kazi yako yani to the fullest, yani do your best, na kazi yako itaonekana kule nje, na kama kuna mtu ambaye yuko serious atakuchukua na atakuleta pale. Hivi ninavyoongea, DJ Ray ako na permanent salary, ako na basic salary yake ambayo anakula apart from zile shows ambazo tunamlipa yake enda nje. So he's earning, eh? So kwa wale ma DJ ambao labda wanachukua DJing kama kitu ambao haiko serious, please put more seriousness in it, alafu jitume zaidi, rusha kazi zako kwa social medias, yani jichanganye, and definitely kazi yako itaonekana na utakuwa mali. So karibu sana DJ Ray kwenye Legendary Entertainment, and I wish you all the best.
Shukran, shukran. Shukran.
Sawa, karibuni sana, nashukuru sana kwa muda wenu wa kufika hapa studios za The Legendary Sounds. Sawa, mnaambia nini mafans mkiwaaga ama mnaambia nini wasikilizaji wetu mkitoka?
Cha mwisho ningeambia tu mafans wetu wasichoke kutuangazia kwa sababu tumewapangia vitu vizuri mbeleni na vyote tunafanya kwa sababu tunawapenda na tunataka pia wajaribu kuona vile vipaji ambavyo tunavikuza zaidi na vile ambavyo tunavyo. Kwa hivyo niwatakie tu siku njema kwa leo na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana DJ Ray. Na Lilo the Cocktail Queen, utaambia nini wasikilizaji ama watazamaji kadri unavyotoka sasa hivi venye tumekukaribisha kwenye studio zetu?
Mi nasema ni wateja wangu, mafanzi pale.
Tafadhali songesha microphone karibu. Lilo.
Mafanzi pale hivyo kwa page yangu ya The Ring. Yaani waendelee hivyo hivyo wanavyoendelea kunisupport sana bana. Nikiwa mahali popote mi na wala tunafika mara hiyo hiyo bila kukosa. Ni big up sana mafans na wateja wangu yani.
Twashukuru sana, asanteni sana. Na kuna kitu nimesahau kwa DJ Ray. Labda wale mafans pale nje wangetaka kureach ama kukufikia ama kusikiza ama kuona kazi zako, wangezipata vipi? Labda wapatie the social media handles, kama uko kwa Twitter, uko kwa Facebook, uko kwa YouTube, ama unapatikana wapi? Labda kuna mtu pale nje anataka kukupatia show, of which sisi kama Legendary Sounds hatuwezi kukunyima. Labda kuna show wanakutaka, jamaa anataka kukupatia pale nje, kuna road show nini, sisi hatuwezi kunyima, manake our main aim is to make sure DJ ama DJ life imeangaliwa on a very positive way, eh? Kwa mfano kama sahii county yetu ama Kilifi County venye inapiga vita sana mambo ya madisco na mambo ya events ambazo zinafanyika kule nje, which is very wrong. We are really against that, manake we are checking on events kama kazi kama kazi ingine. People are earning a lot of money kule nje sababu ya events. So it's high time pia the county and the national government waliangalia hili swala on the other side, si kuangalia tu on the negative part of it, waangalie pia positive part of it. This is something that people are earning a lot of money out of it, so they should check on it before I ban. I think they should come up with a program, or rather they should come up with a strategy to not to ban them, but rather to, I mean, waijaribu kama kuipunguza ama kutafuta njia namna venye watakavyofanya ili kuweka solution nzuri ama kuweka scenario nzuri ya watu wanaweza kufanya events na watu wanaweza kufanya disco, sio kuzikashifu tu alafu they've not given something that people can do instead of it. Manake tukizingatia kuwa ni kitu ambayo ni inaleta job opportunities mingi sana. Kwa hivyo Papa DJ Papa Chulo, labda uambie jamaa on your social media accounts wanakupata vipi, Facebook, labda YouTube, unaweza waambia tu.
For now naweza waambia kwa urahisi mtu kunipata sahihi, nitafute pale Facebook at DJ Ray Kenya, pale utanipata 24/7, hata ukinitafuta usiku wa manane utanipata pale. Hizo social media zingine hizo for now bado hazifunction. Kwa hiyo
Okay.
Unaweza nipata pale Facebook. Yeah.
Oh, DJ Ray. DJ Ray pale Facebook. Ray inaandikwaje? Unajua Ray wako wengi. So just tell us how you'll spell it.
Yeah.
DJ Ray with initials.
Yeah, pale mtu ukinisearch una search tu DJ R as in DJ ya DJ RAY
Okay. Okay.
KE, utanipata pale Facebook.
Oh.
Yeah.
Asante sana, asante sana. Na Lilo the Queen, unapatikana vipi kwenye mitandao yako ya kijamii? Labda kuna mtu yuko pale nje anataka kupatia tenda ya kusupply labda ama kupeleka drinks kwa event yake.
Mimi kivyangu niko na page pale Facebook, The Ring.
Okay.
Na ukipande wangu kando na page utanipata kama Lilo, yani Lilo Facebook.
Lilo, spell it. Lilo ama iko vipi?
Leelow.
Oh, L L E E.
Low.
Okay, asanteni sana. Mimi najulikana kama Shangz na Wanawe kwenye mitandao yote ya jamii, Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, Shangz na Wanawe. No forget Shangz with a Z, SHANGZNAWANAWE, Shangz na Wanawe. Kila mahali social media pale, YouTube, whatever, nini wapi, Shangz na Wanawe. Nashukuru sana watazamaji kwa muda wenu wa kututazama na kutusikiliza. Na hii yote imekuwa powered na Kimete Empire, Kimete Tours, The Ring, The Masterz Sounds, Triple X Tours na kampuni gani, Lakelands Diary. So shukran sana mafans. Peace, cheers.